Saa hizi nikiongea na nyinyi, tuko na vijana 600,000, 600,000 young people are working in the program of housing, markets and hostels. Kama wewe ni plumber, wewe ni carpenter, wewe ni mason, wewe ni electrician, wewe ni engineer, wewe ni mtu ya mkono, wewe ni architect, pale kwa affordable housing, pale kwa market, pale kwa hostel, iko kazi. Wewe kazi yako ni kujituma, uende uungane na hiyo kazi. Vijana mnanisikia? Jambo la pili, tumekubaliana ya kwamba pia katika mitandao, pale kwa Jitume Center, pale kwa ICT Hub, pale kwa business process outsourcing, sasa tuko na nafasi ya vijana wa Makueni, vijana wa Kenya kujipatia ajira ile inaitwa digital jobs, mahali unaweza kufanya kazi kwa mtandao. Kampuni iko Marekani, kampuni iko Ulaya, kampuni iko Ujerumani, lakini unafanyia hapa Makueni na unapata pesa kila siku na kila mwezi. Mimi nataka niulize vijana wa Makueni, jipangeni na digital jobs. We have opportunities for you to work in the digital jobs ecosystem, either in an ICT hub or in a Jitume center or in a business process outsourcing company. Nyinyi mtajipanga vijana wangu. Mimi nataka vijana tena muendelee kunisikiza, kwa sababu mambo katika dunia hii ni kujituma. Unasikia kijana? Hakuna kazi itakuja kukutafuta nyumbani. Lazima ufanye nini? Lazima ufanye nini? Lazima ujitume bwana. Sijui kama tunaelewana. Mimi na huyu Alfred Mutua. Mutua yuko hapa, waziri wangu wa mambo ya labor na mambo ya migration. Huyu waziri Mutua. Tumekubaliana ya kwamba lazima tupange ajira ya vijana mahali kazi itapatikana na huko vijana wataenda. Ikipatikana Emali mtafanya. Mtafanya hamtafanya? Ikipatikana Nairobi mtafanya. Ikipatikana Dubai mtafanya. Ikipatikana Ujerumani mtafanya. Ikipatikana Ufaransa mtafanya. Sasa tumefanya hivi. Tumeandikishana ile inaitwa bilateral labor agreement na nchi karibu 19. Mimi wiki iliyopita nilikuwa kule Qatar, mliniona. Tayari wamenipatia nafasi 13,000 ya vijana wa Kenya kwenda kufanya kazi huko. Tayari vijana 20,000. Sikizeni ndugu zangu watu wa Makueni. Tayari vijana 20,000 kutoka Kenya kwa miaka mitatu imepita wanafanya kazi kule Qatar. Na wale viongozi wa Qatar walinieleza hawa wa Kenya ni watu wa bidii, ni watu waaminifu, ni watu wa kujituma. Sasa tunakuambia rais, enda ututafutie vijana wengine 13,000. Tuko na nafasi yao hapa Qatar, wakuja waendeshe maisha, walipwe na madola, wajiinue, wajisimamie na wajenge taifa letu la Kenya. Vijana wa hapa mko tayari? Katika hiyo program tunaita export of labor. Nataka vijana mnisikize kwa makini bwana. Tunaongea maneno ya muhimu sana. Nyinyi vijana mnanielewa? Katika hiyo program ya export of labor tumesaidia vijana tayari 430,000 tayari wanafanya nje ya Kenya for the last 3 years. Kuna wenye wanafanya kule Qatar, kuna wanafanya UAE, kuna wanafanya Saudia, kuna wanafanya Ujerumani, na hawa wabunge wetu wote wanajua vile tumepangana na wao. Kama huna passport, passport tunakupatia in 3 days. Kama hauna pesa ya kulipa tikiti ya kwenda ng'ambo, serikali itakupatia pesa ya kulipa tikiti. Bora baadaye uturudishie pesa yetu, usiende kwa kula.